Hiyo miongoni mwa watu ambao tunafahamu na tunaijua safari yao, wamekuwa serious na licha ya kupitia changamoto nyingi sana, na saa hizi tunawaona juu kabisa wakipepesha bendera ya Tanzania vema katika ulimwengu wa hip hop. Mmoja wapo ni Darassa, kafanya mapinduzi makubwa sana na nyimbo zake nyingi zimemark history. Na bahati nzuri ama mbaya tuseme, sijui nzuri, ni kwamba huwa anatengeneza historia na chorus kila mmoja tu. Tunajua Darassa wengi wamemfahamu kwenye Sikati Tamaa, Life is Harder, akiwa na Ben Pol kwenye chorus. Alifanya poa sana na ni ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri zaidi kwenye game. Lakini pia baada ya kupotea, muziki ambao pia kwenye chorus yuko na Ben Pol, ndio ilikuja kumrudisha vema sana na kufanya avunje rekodi nyingi sana za muziki wa hip hop Tanzania. So ni kitu ambacho kipo kwa Darassa kwamba katika kila historia yake Ben Pol kahusika. Sasa hivi karibuni tena kaachia goma lake jipya ambalo yuko na Dogo Janja, Janjaro mwenyewe. Bonge moja la ngoma, video kali, lakini kama unavyojua Darassa kwenye kurap lazima awe ameua. Sasa kupitia video ya hiyo ngoma ndipo ambako ameamua kutusanua na ujio wa jambo jipya ambalo amelitangaza. Damn, kwa hili kitu ambalo kalitangaza Darassa saizi anaenda kuchafua hali ya hewa. Of course ni watu wengi huko wanatetemeka, lakini katangaza hali ya hatari zaidi ambayo kwa wale wafuasi wake nadhani watapata cha kusema mtaani. Lakini pia sijui ni nini kinaenda kutokea kwa hiki alichokitangaza Darassa. Ni wengi hawajaamini na hawakutarajia, lakini ndo ukweli wenyewe. Disemba jambo kubwa linaenda kutokea kuhusiana na Darassa, jambo ambalo wengi limewafanya kujiuliza maswali, ni jambo gani na ni nini ambacho Darassa ameamua kukifanya Disemba? Ungana nami katika hii video, naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Fuatana nami katika hii video fupi hii nikikujulisha jambo la msingi katika entertainment ambalo kama wewe mdau wa burudani unastahili kulipata. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bado hujachelewa, nafasi ipo na una njia nzuri kabisa. Ungana na mamilioni na mamia ya watu duniani ambao huwa wanatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kuigusa alama ya kengele itakayokujia eneo lililoandikwa all notification itakufaa zaidi, maana unapata notification zetu zote zinazopandishwa hewani mara baada tu ya kupandisha video. Sekunde moja wewe unakuwa ni mjanja ambaye unaipata video hiyo moja kwa moja. Kama nilivyotanguliza kusema awali, miongoni mwa wasanii ambao wana historia ndefu zaidi na inayohitaji nguvu na pongezi za kutosha, basi Darassa ni mmoja wapo. Tunajua na kufahamu fika kwamba miongoni mwa hustlers, miongoni mwa watu ambao wanapambana, wana hustle kutafuta tobo tuseme, kama watoto wa mjini wanavyosema, ni watu wanaofanya muziki wa rap ambao wapo katika utamaduni wa hip hop hasa nchini Tanzania. Ni muziki ambao wengi huwa wanatumia nguvu kuufanya kwa sababu ni kutokana na nature na mfumo wenyewe wa muziki wetu, wa mwenendo wa muziki wa Tanzania ulivyo. Kwa wale ambao tumemfuatilia Darassa kidogo ama tunamfahamu Darassa, Darassa hajajulikana kwenye muziki kama watoto wengi wanavyomfahamu. Darassa ameanza hustling zake muda mrefu sana akiwa na B-Boy, bwana Bob Maneke tangu nyuma kule, Life is Hard akafanya vizuri sana. Lakini pia Darassa ni miongoni mwa watu ambao wachache kwenye hip hop waliofanya remix na kubadilisha kabisa mashairi, yani ambao ni sawa na kusema mtu angetengeneza ngoma mpya kabisa. Darassa alifanya remix ya Life is Harder, yani ya Sikati Tamaa, akiwa na Godzilla RIP ambaye alifanya pia vizuri sana, Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Pia alikuwa ni miongoni mwa making wa rap game hapa nchini Tanzania, lakini ndio hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Na mkali mwingine ambaye alihusika kwenye hiyo remix alikuwa ni Mwamba wa Kaskazini, The Northern Rock mwenyewe Mwamba, nikimaanisha Joh Makini, ambaye yeye pia alihusika kwenye hiyo remix ya moja kwa moja ya Life is Harder. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambayo ilienda viral sana kwa sababu Darassa aliandika upya kabisa mistari kwenye hiyo remix, tofauti na remix nyingi ambazo tunaona wasanii wetu kibao wakirudia ngoma zao zile zile, lakini Darassa alionyesha utofauti. Hakuishia hapo, alifanya ngoma nyingi sana. Weka Ngoma akiwa na Orthman, bonge moja la goma fulani la hip hop, lakini kwa club bang ambayo inaenda sana. Haki Sawa, enzi hizo anapambania sana jamii na anafanya ngoma ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja. Haki Sawa pia ilienda. Anasema Ukipenda Hauoni akiwa na Mwasiti pia ilikuwa ni bonge moja la ngoma. So ilikuwa ni mtu ambaye amefanya ngoma nyingi sana hivyo Nishike Mkono na ngoma nyingine kali. Of course historia yake tukisema tuizungumzie hapa haiwezi ikawa ndogo, lakini baada ya kwenda sana, kuna kipindi alikuwa on the top, lakini akapotea mara baada ya muziki kwenda mbali zaidi, akawa kimya. Alihusishwa na story nyingi sana, kuwa kimya almost mwaka mzima, huku wengine akisema yuko soba, madawa yamemzidia, wengine akisema saizi anaonekana mitaa mbalimbali, bize na bangi na life sio kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alikuwa na true and loyal friends, akiwemo Abbah Process ambaye alimsimamia sana na kusema yeyote ambaye atamface ama atamzungumzia Darassa basi anatakiwa akumbane na yeye kwanza. Sasa so far so good, album ikaja ikatoka. Kumbe ukimya wake alikuwa anapika na kuandaa album ambayo aliipa jina A Slave Become a King, na katika kulaunch album yake alizungumzia kwa nini jina hilo. Alisema ni miongoni mwa watu ambao of course wametoka kwenye hustling kama nilivyokujulisha hapo awali. Ametoka kwenye kupambana, akapambana sana na maisha ya kawaida ya uduni kabisa ya chini sana, mpaka saizi Tanzania na dunia kwa ujumla inajua kuna mtu anaitwa Darassa. Kwa ni sehemu ambayo yeye anajipongeza kwamba karoka utumwani huko, lakini saizi naye yupo kwenye orodha ya watu ambao wanaweza wakasimama na kuzungumza neno lolote na wakasikika. So ilikuwa ni title ambayo inaelezea ama inaendana na maisha yake halisi kabisa. Sasa wakati anaachia video ambayo yuko na Dogo Janja, habari yao ambayo ameiachia jana tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ametangaza ujio wa album nyingine ya pili ambayo tunajua mwaka jana tu hapo mwezi wa 12 aliachia hiyo album ya Slave Become a King, na amesema kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba I'm serious right now, the same date I'm about to drop The Slave Become a King 2, the same date on the same month, December. What up, link me up on my all social networks, it's going to be big. Akimaanisha kwamba yuko serious sana sasa na kazi yake. Anasema anatarajia kuachia album mpya ambayo itakuwa Slave Become a King sehemu ya pili, ambayo ataachia tarehe sawa na ambayo aliachia Slave Become a King mwaka jana mwezi wa 12, anaachia albamu ya pili. Anasema saizi ni muda wa kazi na yuko serious na kazi, hivyo Disemba tutarajie kuona tena album ya Darassa ambayo ni kali sana. Na amesema hii ngoma ambayo ameiachia akiwa na Dogo Janja ni miongoni mwa ngoma ambazo zipo kwenye Slave Become a King ambayo ilikuwa ni audio, bado hakuifanyia video. Sasa ni video ambayo ameshaitoa ikitokea A Slave from Become a King Part 1, na ni album ambayo of course ilikuwa ni kali sana, ilikuwa na nyimbo nyingi kali ambazo mashabiki wa muziki wa hip hop na modern rapping game walipokea vema sana. Imevunja rekodi za platform nyingi za muziki, si ndani ya Tanzania tu, ni nje ya mipaka ya Afrika pia. So kwa wale mashabiki na wapenzi wa muziki wa Darassa, tutarajie habari hiyo njema ya kudondoshewa album nyingine Slave Become a King. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya mwenendo wa Darassa? Na wengi tunafahamu namna ambavyo amekuwa akijipambania na mpaka alipofikia sasa. Historia yake kwa ufupi nimekujuza hapo, tangu anatokea kwa Bob Manek, anakuja kwa Abbah Process, na ni watu ambao wamekuja kuungana Ukizungumzia CMG bado utamgusa Darassa mwenyewe, utamgusa Abbah Process kama producer, lakini pia utamgusa Hanscana kama mtayarishaji wa video na mwongozaji wa video. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ukizungumzia hawa watu watatu unazungumzia kusimama kwa Darassa. Hapo hujagusia maproducer wadogo ambao wako chini ya Aba pia, huku tunamzungumzia Kapipo, lakini huku tunamzungumzia Yankees Morento ama The Mixer Killer. Utakuja kugundua ngoma zinakomaa, zinanyooka na kuwa katika standard ya ubora kabisa. Nini maoni yako juu ya hili? Dondosha comment yako hapo ambayo nasi tunaenda kuijibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana nawe, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Kumbuka tu Hatua TV, we are with you everywhere.